Kasichana kangu tu.
Sasa mimi ndo kasichana kako mama.
Woiye nakupenda.
Ukinikana, mimi sikukuwa kasichana kako. Ukisema ni Mungu alikuponya, ni ulichangiwa.
Nilikuwa naongea ni stress juu venye
Siku tatu
Oh, ni stress.
niligonjeka nikaa nilishikwa na depression.
Oh, mimi ndo
Sikuwa
breakfast. Madam, ama nichukue hii sasa mwanze kutaiana. Juu sasa hii confirm, alafu tuongee na mwenyewe kama atakukubalia sawa.
Daktari unaleta. Yes. Yes. Hatuhesabu kwanza. Unajua mnashtuka, msishtuke sana. Msishtuke sana. Ni aje mrembo?
poa sana.
Fresh barida.
Niko fresh.
Unajua hata mimi nimesimama hapa lakini moyo inatetemeka.
Kwa nini?
Na hata unajua kusimama na hii uniform si rahisi.
Mi ni binadamu tu kama wewe.
Okay, unajua wewe unajiamini kama wewe, lakini unajua sisi raia unajua tuko kuangalia vitu tunasema kai, tunasema tuingize baridi.
Ah, msingize baridi.
Yeah.
Sisi ni raia tu ka nyinyi. Ni vile sisi tuko kwa uniform, nyinyi mko kwa raia.
Wewe.
Excuse me, unanigonga. Unanitoa. Unajifanya hapo.
Acha wachana mambo na watu wangapi jamani.
Niachilie,
Achana mambo na.
Acha kwanza glasses ikae chini.
niachilie. Niachilie.
Masai wana niache wewe, niache wewe.
Unanijua vizuri.
Niache wewe.
Sikiliza, sikiliza.
Masai, niachilie.
Michelle, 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 Michelle.
Niachilie. Huwa ni kama unanijua vizuri.
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs, in my many minds, in my many.
Lokoboko, Masai Lenana. Na kama ni mara ya kwanza jamani kwa matana kwa Masai Lenana Lokoboko, hakikisha kwamba jamani unadunga pale kengele, alafu wacha comment. Yes, uniambia Masai inakuwa namna gani, turekebisha hapa, tufanye namna gani. Na hivyo ndo tunasapotiana jamani. Anyway jamani, mimi nawashukuru sana kwa sababu umenipatia upendo sana. Tangu nianze hii maneno ya kusafisha watu mtaa, umesimama na mimi sana na shukrani sana mafans wangu jamani. Mungu awabariki sana na awasidishie mengi. Yes, siku moja natakuja kuwapatia surprise mitaani pale natembea. Kama unajua Masai na kudunga kwa surprise pale, kama unajua Naina basi nasafisha mtaa namna hiyo. Anyway, leo niko na May, niko na daktari na niko na Mama Kama. Mama Kama alinipigia simu jana usiku akipiga nduru. Nikajiuliza sasa jamani, hii nduru yote anatuanga ni ya nini? Akaniambia hiyo, Masai nakufa. Hiyo Masai nakufa. Ongea na daktari. Nikamuuliza sasa, we mwenyewe walikupatia time ukaonyesha daktari kiburi. Sasa unataka nifanyaje? Haya Masai na aje. Ai. Nikamwambia basi tulie, wacha nazungumza na daktari, kama atapatikana basi tukuje ukuje ujieleze. Ufanye vile daktari alisema. Na nikapigia daktari akaniambia jamani, naweza pata muda kidogo. Sasa ndio maana tuko pande hii. Sasa ndio nataka mama kama mwenyewe aji explain kwa daktari, aseme labda amekuja kufanya nini na nini imemleta pande hii. Tunaone kama kiburi imeshuka ama bado ako na kiburi. Halafu ndio tuendelee. Mafans pale wananiuliza maswali lakini msijali, nitawajibu maswali nikipata muda. Unajua nyinyi ndio watu wangu, lazima nitenge muda wenu na pia niwapange ama namna gani. May, ni aje?
Yes. Poa sana.
Kwa salama.
Niko fiti.
Nashukuru sana jamani. Wakati tulielezana kwamba tufaa tukutane, ukaniambia muda iko na nikasema basi kuja tuelezana moja mbili hapa. Mama May jana alinidungia motampo na kulingana venye alikuwa anazungumza nikajua kimeumana, kimemramba. Alikuwa anaongea ni kama anaongelea kwa maji moto. Nikamwambia okay, saa kuja. Anyway, wacha niwasikilize daktari.
Sasa hii niko salama.
Habari ya leo daktari. Yes.
Tuko live. Naona tuko na madam hapa. Tusikie sauti yake pia.
Yes, mama kama habari ya leo.
Mzuri.
Leo imetulia, leo uko sufuri binunge.
Ni mashida yenye imenipata. Ndio.
Jana kwani ulikuwa unatuambia mtambo nakojoa kwa kitanda, wewe wewe raya. Sasa nikajiuliza mama nitakusaidiaje?
Nakwambia nilikuwa nasikia nikaa nitakufa. Ni kwanza hiyo masaa nilikuwa najikuna, nasikia hadi kuhara. Nimepata mashida mingi sana toka tuachane.
Unasikia kuhara ama ulihara?
Nilikuwa karibu. Nilikuwa tumbo ilinitoka vibaya sana.
Pole pole sana, pole sana.
Ndio.
Sasa ndio sasa umekubali kazi ya daktari ama bado hujakubali?
Nimekubali, nimekubali. Ndio nilikupigia sababu nimekubali.
Okay. Sawa sawa, haina shida. So, daktari ako hapa. Ulisema unatamani sana kukutana na daktari. Na mimi ile masaa wakati ulinidungia nikasambia daktari, jamani, daktari ni mtu ambaye ako na utu. Na nikamwambia daktari, jamani, saidia huyo mama. Kama kuna mahali unasema hata mupoeshe kidogo. Akasema haina shida, lakini baadaye alikuja akanipigia akaniambia nimempoesha sasa ako sawa. Na akasema akuje kesho tukutane, anielezee vile anataka na vile amejipanga. Sasa mzee ako hapa. Sasa wewe mwenyewe mueleze. So ulikuwa unasema unataka kuona mzee? Mzee ako hapa sasa, mwenyewe jieleze venye ulikuwa unataka, alafu from there tuone what next.
Mimi daktari, kulingana na yale mashida nimepitia, nimeonelea vizuri hiyo pesa nilipe. Hiyo pesa nilipe kidogo kidogo venye Mungu atanisaidia, nipeane pesa yenyewe, hiyo shida iniondokee. Sababu nimesumbuka, nimeteseka sana. Na ndio maana nimekuja nikuelezee ile kitu kidogo nimepata, uniambie tutafanya aje hapo mbeleni hapo.
Nakumbuka nilikuambia hiyo siku kama unakumbuka vizuri, nilikwambia ukinyenyekea mimi naye naweza nyenyekea zaidi. Na ukipanda mimi naye naweza panda zaidi mpaka utakuwa unaniona hivi. Najua hiyo siku nilikuacha hivyo ndio ushughulike. Masai, nilimwacha akiwashwa hivyo na nikasafiri nikasema wacha awashwe kabisa mpaka alete yenye amepata.
Yes, daktari.
Kando na mambo ingine, umepata nini leo? Juu ulisema ile utapata utaleta tu confirm kama itawezekana, tutaongea na mwenyewe ako hapa kama tutaelewana juu sasa mimi nimepewa kazi. Hata wewe najua kuna kazi utanipa, lakini kwanza tu ulipe deni ya wenyewe kwanza, mambo ingine itakuja nyuma. Jieleze tuone umetembea na nini, naona uko na bahasha hapa ama ni
Ameleta labda kamote.
Kama labda hata ni lotion amebeba hapo ndani.
Wewe mama, najua mimi simuamini daktari. I don't trust this lady.
juu ukisema unalipa kidogo kidogo, we lazima uanze na yenye umepata ndio tuelewane ile ingine kama inawezekana. Madam, umesema umepata pesa ngapi?
Nimepata 400,050.
450.
And 50.
Ndio hii.
Hiyo ndio nimejaribu, nikajaribu, nikapata hiyo.
Sasa hii 450. Hii ni kama breakfast yangu. Ama ni yangu ni chai umeniletea ama ni deni unaanza kulipa.
Naanza kulipa deni, alafu mtanipatia tu muda kawa miezi 3.
Unajua 450 ni pesa kidogo sana. Huyu ni mwanajeshi.
Muda gani? Unajua hata hujafikisha half.
Ni kitu kama ni kama rent.
Hajafikisha hata nusu.
Kwake ni kama rent hata.
Naelewa lakini ni kuomba.
Huyu ni mwanajeshi ameshika pesa na mimi kwangu hii ni kama breakfast. Madam, ama nichukue hii sasa mwanze kudaiana. Juu sasa hii pesa
Daktari unaleta baridi hapo.
hiyo mchikuno nayo ningeiwachilia ungekuwa unafanana aje sahi. Oh, kwanza sija confirm hii pesa.
Naelewa lakini nimekuja tu.
Hebu toa hiyo ingine tuone. Usiseme labda nime
Yes.
Masai, hebu kusa tuone. Naona haiko complete.
Yes. Ina umefunga 100 100 ama ni ngapi?
Na 100 100. Kuna 100 100 na kuna 50.
Oh, daktari aje tu, daktari confirm kama iko sawa, tuhesabu kidogo alafu tuone.
Hesabu tu. Mtambe ananiambia sio mbaya, inakaribia lakini tu confirm. Anaweza kuwa ameweka makaratasi hapo ndani. Unajua Nairobi ukora ni mwingi.
Sa May, lacha nikupatie job kidogo.
Hmm?
Anaweza kuwa ameweka makaratasi hapo ndani, tunaona ni pesa kumbe
Kamata, kamata hapo.
Siwezi daktari.
ni
Acha tujue.
Acha tuhesabu kidogo hapa tuone inakuwa namna gani.
Mm.
Acha tu confirm, alafu tuongee na mwenyewe kama atakukubalia sawa.
Yes. Yes. Atuhesabu kwanza hii 1 2 3 4 5 6 7 8 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40. Kamata hii. Hiyo ni 40.
41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Inajaa 70. 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
Hiyo ni 100.
Hiyo na 100. Tufunge tu, tufunge kwanza.
Sasa funga hiyo bundle moja.
Yeah.
Masai, mimi niko na mambo mengi, tukihesabu hii itatuwastia time.
Yes.
Kama hii ni 100, hii pia nitaifanya tu scanning. Kama ni 100 tuta madam kama huyu naona hawezi kutudanganya.
Unajua sasa danganya sababu anajua scanning iko hapa kwa wingi.
Scanning iko.
Yeah.
Hiyo ni 100, hiyo ni bundle 100.
Yeah, sasa ina 200.
Hiyo ni 200.
Hiyo na 300.
300.
Hiyo na 400. Hii kidogo ndio 50.
Eh, ndio.
Ndio 50. Acha tuhesabu 50. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50.
Mm.
Hata mimi naona iko sawa daktari.
Mama umejaribu, umejaribu sana.
Pia sasa na 450. Eh.
Hiyo ni mimi napendanga deni, mtu akianza kulipa hata kama ni kidogo najua atamaliza. Madam, umeona namna gani?
Sasa hiyo ingine unaleta lini?
Naomba mnipee miezi 3.
Ah, miezi 3 siwezi Masai.
Naomba tu.
Ah, miezi 3 siwezi.
Naomba.
Hiyo ni juu hii hata haijafika nusu Masai, si nusu. Hii hata si kuota.
Hii hata nimeomba kwa nini? Kwa familia, kwa familia.
Umeomba wapi? Ai, miezi 3 hapana.
Naomba tu, naomba tu miezi 3.
Miezi 3 hapana.
Msichana wangu.
Juu hata haifiki rent yangu by the way.
Mimi pesa madam, hata ningekupa
Aya,
Ni kujiomba.
hata mwaka, lakini kulingana na kiburi ile ulionyesha,
eh.
Hiyo
Hiyo siku mpaka nikashangaa hadi nikashindwa kuongea Masai.
ulisema mtu amekusaidia, amekusimamia matibabu, unaona sasa
Eh, miezi 3 hapana mama.
ndio naomba msamaha. Nilikuja nikaomba msamaha. Nimeomba msamaha na
Miezi 3 hapana. Juu kama ungejikuna ungeomba msamaha.
ndio maana nilipigia Masai nikamwambia tu akuje tu nijiongee.
Ah, miezi 3, ah, miezi 3 uongo.
Nijiongee. Naomba.
Masai miezi 3 hapana.
tumekupa 3 days.
Naomba oi. Oi, hapana.
Yeah, 3 days, 3 days hiyo pesa ikuwe
Juu hata haijafika kuota.
Oi.
Pesa ni kidogo.
Eh, sana.
hiyo pesa ikuwe imepatikana.
Hii ni nini?
Masai, hiyo hata ni kujaribu haki.
Ai.
Hiyo ni kujaribu tu.
Sasa mimi wewe usungumuza na daktari yako hapa, usungumuza na Mei, basi ujue sasa na tunaelezana na.
Just pesa pesa ya wenyewe.
Aki tu najiomba tu. Si wewe ni kasichana kangu.
Sasa ndio unajua mimi ni kasichana kako.
Si wewe ni oi, wewe ni kasichana kangu. Aki nilikuwa nakupenda.
Wow.
Sijui nini ilinishika.
Kasichana kama mama kama.
Ui, kasichana kangu tu.
Sasa mimi ndo kasichana kako mama.
Oi, nakupenda.
Ukinikana, mimi sikukuwa kasichana kako. Ukisema ni Mungu alikuponya, ni ulichangiwa, ni kijana wako. Mimi sikukuwa kasichana kako. But sasa juu nataka pesa zangu na nimekupatia only 3 days. Sasa nimekuwa kasichana kako. Miezi 3 zi.
Ah, ah, unaona venye nilikuwa naongea ni stress juu venye
3 days madam, siku 3.
Oh, ni stress.
niligonjeka nikaa nilishikwa na depression.
Oh, mi ndo nafai kushikwa na depression Masai juu nilikuwa heartbroken from the start.
Sikuwa najielewa.
Alafu nafikiri mama kama nikimuita atanitetea, kumbe ndo anakuja bado kunigeuka.
Tena ni kweli.
Unaona, mi ndo nafai kushikwa na depression. But nikatulia nikarelax. Hii siku hata sikuongea, alinikana live kwa kamera, hata Masai ulikuwa, daktari alikuwa. Akanikana akasema mi sikumsaidia, ni Mungu alimponya na ni ndege ilimpeleka India. So, kwa hivyo mi nataka pesa yangu.
Madam, unaona hii kiburi ndio inafanya hawa wasichana wako wenye wako ng'ambo amchakuwa na cooperation ya karibu, ni watu wanashika pesa lakini
Si, lakini unajua daktari, mtu akigonjeka huwa anashikwa tu na hiyo depression.
si kugonjeka.
Unapatanga unaongea maneno zingine ujielewi. Lakini nimekuja kujiuliza, nimekuja kujijua sasa. Nikaona ni depression. Aki kasichana kangu na venye nilikuwa nakupenda.
Na alafu mama nikueleza aje, mama nikueleza aje, susungumuza na daktari yako hapa, akutengeneza hata wasichana wako wenye wako ng'ambo, at least unajua sahii hata wataki kusikia
Niulize.
Eh, wamtumie hiyo pesa ni zangu.
sauti. Eh, ongea na wasichana wako na watu wako na pesa. Susungumuza na daktari vizuri.
Hiyo tu kiburi yake ndio ilifanya pia watoto wake wamsaidie.
Unaona?
Madam,
Eh.
Sasa ongea na daktari vizuri.
ukumbuke ukinifuruka, hata wakati ulinifuruka pale nikikutapiria Masai nini, Huyu Kamau kazi yenye anafanya, ukinifuruka ukikataa,
Sina kuambia shida ni shida.
hiyo ilikuwa bado unakonjeka.
Eh, hiyo ni shida. Inaonekana ilikuwa imeaffect akili.
Kama ameacha kuuza figo ama bado anauza figo ya watoto?
Kama sahii hata hana kazi.
Ama hata bado ameenda missing.
Sahii hata hana kazi.
Matingatinga yenye alikuwa
Hata
Ningempatia
anauza iko wapi?
nataka niongee, nataka nijiombe kwa daktari amtengeneze pia kazi yake apate kazi yani. Alafu pia daktari unitengeneze hao wasichana, huyo msichana wangu na kijana wao wako majuu hadi washikangi simu yangu. Ndio nikiwapigia simu at least washikange wanisaidie ndio niweze ku
Ndio nimekuambia maongezi yako ndiye inafanya ile kiburi unawaonyesha.
hiyo mashida iliisha, hiyo mashida.
Uliwaambia unataka kuwalaani, wewe umetosha kulaani mtu.
Ah, ah, hiyo iliisha, hiyo iliisha.
Uliwaambia na ndio wakakwambia wewe si mama yao.
We. Yes.
Ndio sasa nataka
We
450.
naomba ndio
Unabeba 450 kwa bahasha mbili, kitu kwanza inaweza tosha tu kwa kibetu, unaharibu bahasha tu 450
watu wana
mi unajua
surely.
Ah.
Miezi 3 uongo, miezi Masai miezi 3 hapana, mi sitaki miezi 3, mi nataka tu pesa
kwanza mi sijaibeba kaa hizo.
hebu kwanza jiwekee hiyo pesa kwanza, anaweza fanya hivi arukie
yangu. Nataka tu pesa yangu.
Mi aki ni
akimbie nayo.
Anyway, mi nashukuru daktari.
kuomba.
Ulikuwa umesema kwamba pia unahitaji kama kuja hapa pia uone venye amejipanga namna gani, ndio tuone what next. Anyway jamani, mi nawapenda sana, wacha tuendelee kusubiri tukiona venye kama pia ataleta na pesa ngapi pale, tuone kama itakaribia pesa ya Mei ama namna gani. Anyway jamani, mi nawapenda sana na jamani, mi nawambianga daktari ni kiboko, wengine hamkubali. Sasa umekubali ama bado umekataa? Kama ameweza aliswitch kidogo pesa ikapatikana. Sasa akiswitch tena kidogo mambo zingine zinapatikana. Anyway jamani, mimi nawapenda sana. Shukran, till next time. Love you so much.